Bwana dada wa taifa amestukia mchezo wa serikali na CCM. Ameandika ujumbe mzito baada ya John Heche na wenzake kuachiliwa huru hii leo kituo cha polisi. Kumbuka John Heche na wenzake walikamatwa kwa kesi za uhaini na wenzake wa viongozi wa Chadema. Ameandika ujumbe ufuatao Mange Kimambi. Ameandika kwamba mnaojiuliza kwa nini kawaachia kina Heche, kawaachia sababu ya huo ushetani wanaoita maridhiano. Wanataka kuwatumia hawa kutuliza wananchi. Watanzania kumbukeni kitu kimoja, mlipoandamana sio Heche wala Chadema waliwaambia mkaandamane. Chadema hamna aliyohusika kwenye maandamano. Kama Chadema watakubali kupokea rushwa ili wacheze movie ya maridhiano na CCM, basi huo ndio utakuwa mwisho wa Chadema kwenye nchi ya Tanzania. Yaani baada ya Watanzania kuuliwa kama kuku na CCM, zeni Chadema wakae nao mezani, hiyo haipo. Kwa ninavyomjua John Heche itabidi wamuue kwanza kabla ya kufanya nao maridhiano. Watanzania wanachotaka ni haki, sio maridhiano. Narudia, Watanzania wanachotaka ni haki, sio maridhiano. Tupeni katiba mpya, rudieni uchaguzi na Samia apotee. Hapo ndipo Gen Z watakubali maridhiano. Damu za watoto wetu hazitoenda bure. E bwana, huu ni ujumbe wa Masiana na sakata la kuachiwa kina Heche na viongozi wengine wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hii leo. Kumbuka taarifa zimetoka jioni ya leo, Heche na wenzake wameweza kuachiliwa huru. Naam, nikukumbushe mwanafamilia wa MCD Sports Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.